Karibu katika hatua yetu ya 15. Mimi ni mwalimu wako Ben Ayo. Katika hatua yetu ya 15 tunaangalia mbinu za kukuza mtaji wako. Mbinu ya kwanza ni kuweka akiba. Unapotaka kukuza mtaji, lazima uwe ni mtu wa kuweka akiba. Wafanyabiashara wote makini, wote wakubwa, kitu ambacho hawakosi ni kitu kinachoitwa akiba. Kazi kubwa ya akiba ni kukabiliana na dharura, lakini pia hatari au fursa au hatari inaweza kutokea au changamoto inaweza kutokea. Fikiria kwamba wewe una biashara ya uzalishaji, unauza bidhaa. Sasa imetokea gari wakati inasafirisha imepata breakdown, imepata changamoto, tairi imepasuka. Unafanyaje? Na ndio kwanza iko katikati ya safari. Kama huna akiba utapataje tairi jingine? Maana una akiba, ndani ya muda mfupi umetuma hela, imechukuliwa tairi nyingine, wamepachika, safari inaendelea. Ndipo utakapopata uendelevu wa biashara. Kwa hiyo unaweza kaona kwamba akiba ni lazima kuendeshea taasisi, kuendeshea biashara binafsi, kuendeshea kampuni, kuendesha mradi. Ni lazima uwe na akiba kwa ajili ya kukabiliana na dharura, lakini pia na zile fursa ambazo zinaibuka katikati ya safari ama katikati ya biashara. Fikiria kwa mfano, kuna umeletewa, wewe unafanya biashara ya kuuza na kununua magari. Alafu wewe una kampuni kabisa, unaagiza magari unauza. Alafu kuna mtu mwingine yeye ana dharura. Ana dharura. Kwa mfano, chukulia mfano, kuna makampuni yanakuja ndani ya nchi, yana miradi mbalimbali, yanaleta labda miradi ya wana magari yao. Alafu wanataka, wamemaliza mradi wanataka kuondoka. Wana magari bado yana hali nzuri, hawezi kurudi nayo kwa nchi yao. Wanauza bei ndogo ambayo wewe ukinunua ukiuza unapata mara mbili ya ile bei. Ukiwa na akiba ndipo tu utaweza kupata fursa. Walioweka akiba vizuri na wakajua hii siri wanakuwa matajiri na wanakuwa na biashara endelevu. Tunasema sustainable business. Yaani ule uendelevu na ule ustahimilivu wa biashara unakuwa ni wa uhakika na ni mkubwa. Mbinu ya pili ya kukuza mtaji wako ni nidhamu ya matumizi. Lazima ujidhibiti kwenye matumizi. Sio kila kinachokuja tu unanunua na kutumia unavyopata. Faida ikiingia wewe unatumia unavyotaka. Sio sawa. Kama upangilii matumizi kwa usahihi katika biashara yako, yani ikiwemo kutenganisha mambo binafsi ya biashara, basi ni rahisi sana biashara kuisha. Yani mtu kaja mchango wa harusi umetuchomoa draw umempa. Unahitaji vocha tu muda wote unaweka nani, unachukua unaweka. Hakuna rekodi yoyote, hakuna namna yoyote unaonyesha kwamba hii niliyochukua nitaifidia namna gani. Ndio maana kwenye biashara pia watu tunashauri kwamba ukianza biashara lazima ujipe mshahara, ujilipe. Kwa nini ujilipe? Kuna mambo ya kijamii huwezi kuyakwepa. Kuna watu utawachangia kwenye harusi. Sasa unatoa kwenye hela hipi? Na huo ndio utaalamu sasa kwenye biashara unachotakiwa mtu kuupata. Kama nilivyosema kwenye hatua zilizopita, maarifa, maarifa, maarifa. Lazima uwe na akaunti yako binafsi ambayo pia unajilipa mshahara kwamba okay, katika biashara yangu hii mimi natenga 300,000, 400,000, 500,000, huu ni kama mshahara wangu. Maana yake nini? Utasaidia ndugu zako, utasaidia wazazi wako, utamsaidia mtu pengine ni unachangia mchango wa harusi, kuna mtu kafiwa unachangia. Sio kila anayekuja unachomoa kwenye draw, kwenye draw. Utakuja kukuta fedha yote imeisha, mtaji umekufa, unaanza kutafuta ni nini? Wameniloga, wameniloga. Kumbe ni kutokuwa na matumizi yanayoeleweka. Lakini pia mbinu ya tatu ya kukuza mtaji ni kuchangamkia fursa. Kukuza mtaji wako, unapoona fursa imekuja umechangamkia. Unakimbizana na fursa, zikija unazichangamkia, zinakusaidia wewe kupata nini? Zinakusaidia kuendeleza ile biashara na biashara kukua zaidi na zaidi ya pale ambapo ilikuwa. Lakini pia mbinu ya tano ni mbinu za uendeshaji wa biashara. Kati ya vitu yani muhimu sana vinavyotofautisha mfanyabiashara aliyefanikiwa na ambaye hajafanikiwa ni mbinu za uendeshaji wa biashara. Nikisema mbinu za uendeshaji wa biashara, kwa mfano, nitoe tu mfano mdogo. Mbinu namna unavyopata malighafi ama unavyopata labda malighafi za kuzalishia, namna ya huduma kwa wateja, mbinu unazotumia kurahisisha uzalishaji inaweza kukufanya mtaji wako ukakua kwa haraka sana sana. Kuna tofauti ya mtu ambaye yeye anapata malighafi ama pengine ameweka kiwanda chake kwenye eneo la malighafi. Kwa hiyo automatic yeye gharama ya kusafirisha haipo. Mwingine anatumia gharama kubwa kusafirisha material hayo hayo, malighafi hiyo hiyo kwenda kuzalisha kwingine mbali, ile gharama ya usafirishaji.
Okay, kuna mtu yeye anatumia wafanyakazi 30 au 40 kuzalisha kitu hicho hicho. Mwingine anatumia mashine moja tu inazalisha zaidi ya wale watu karibia mara 10 zaidi. Mashine moja tu ukiweka ndani ya muda ule ule au mfupi zaidi inazalisha watu wengi, inazalisha vitu vingi zaidi, hamwezi mkafanana. Kwa nini? Yeye mtu yule labda anatumia kuzalisha juice labda 100,000, chupa 100,000 kwa saa moja. Ingekuwa anatumia mfumo ambao sio wa mashine ya kisasa hivyo, labda anatumia siku 2 kuzalisha hizo kiwango hicho hicho. Mtu huyo alisali moja, manake yeye atakuwa tayari yuko sokoni, wewe bado uko kiwandani unaendelea kuzalisha. Unakuja kuingia sokoni, yeye anamalizia mzigo, yeye anarudi tena. Lazima awe mbele yako siku zote. Kwa hiyo mbinu, kubuni mbinu bora kila siku, ndio maana nasisitiza kwenye biashara ili ikue, idumu, iwe ya uhakika, ifanikishe, maarifa kila siku ni kitu muhimu sana, kwa sababu kila siku vitu vinabadilika, kila siku mahitaji ya wateja yanabadilika kila siku. Kwa hiyo lazima kujifunza sana. Kwa hiyo lazima ujifunze mbinu. Lakini pia mbinu ya sita ya kukuza mtaji ni kuwekeza. Unachokipata kama faida, tafuta mbinu za kisasa, mbinu nzuri za kuwekeza zaidi kwenye miradi ambayo imefanyiwa tafiti. Kama una biashara kubwa, sio kushindana. Kuna watu wanafanya uwekezaji wa kushindana kwamba kwa sababu tajiri mwenzie amefanya kitu fulani, amejenga manyumba, na yeye ajenge manyumba ili washindane. Sio sawa. Lazima upate kwenye sekta unayotaka kuingia. Chukulia mfano unafanya biashara labda ya uuzaji wa vifaa vya magari au vifaa ama maduka ya nguo ama maduka mengine, unauza mafuta, lakini unataka kuwekeza sasa kwenye masuala ya tunasema real estate, masuala ya nyumba na ardhi. Tafuta wataalamu wa kushauri kitaalamu kabisa waliobobea kwenye hilo eneo, namna kuseti ile biashara ilete faida endelevu. Wakushauri maeneo gani uwekeza, labda unajenga nyumba apartment au nyumba za kupanga, wakushauri vizuri kwamba ukijenga ukanda huu hapa, hii biashara yako anasema ni sustainable, yani itakuwa biashara endelevu. Ukanda huu ni ukanda wenye maji, utatumia gharama kubwa sana kukarabati nyumba, lakini pia wateja wengi hawatakuja. Wakushauri hivyo, pengine ujenga katika uwanda huu, lakini pia ujenga uwanda huu, tengeneza kivutio fulani. Wanakutengenezea mifumo ya ile biashara, unawekeza, maanake ile biashara moja inazaa nyingine, ile ikikua inazalisha nyingine, hatimaye unakuta biashara yako ni endelevu sana, ama biashara zile zinaongezeka. Lakini pia mbinu ya saba kwa leo na ya mwisho ni kwamba utunzaji wa kumbukumbu inaweza kusababisha sana mtaji wako kukua. Wanasema mali bila daftari hupotea bila habari. Ni kweli kabisa. Kama una kumbukumbu ya fedha, kumbukumbu ya mahesabu yako, huwezi ukakumbuka mwaka juzi mwezi wa 3 tarehe 4 uliuza nini kichwani. Sio rahisi. Sio rahisi kabisa. Labda uliuza kitu kimoja, ndio niliuza ng'ombe, ndio utakumbuka ng'ombe mmoja yule mweupe au mwekundu nilimuuza ile siku, utakumbuka. Lakini ni biashara endelevu inauza bidhaa kila siku ama huduma, huwezi ukakumbuka. Sasa kwa hiyo wakati mwingine hutaweza, ukipata hasara wanasema huwezi kutrace, huwezi kuijua ile hasara ilikoanzia na ilikotokea. Kwa hiyo pia huwezi kupata jibu la kudhibiti ule mwanya wa ile hasara. Kwa sababu gani? Huna kumbukumbu. Ukiwa na kumbukumbu, vitabu vyako vinaeleweka, na sio lazima ufanye wewe, wape na watu wengine wafanye wanaojua. Kwa nini ujibebeshe mzigo? Utaona kuna mtu ana biashara ina mabilioni ya fedha, lakini hana mhasibu, anafanya mwenyewe. Sio biashara endelevu, sio sustainable, sio endelevu. Ndio zile biashara mtu akiondoka na biashara zinakufa, ama wanaanza kugawana watu ambao hukutarajia hata kama ungeweza kufanya hivyo. Kwa nini? Kwa sababu mfumo wako hujaujenga. Kwa sasa ni muhimu sana kutunza kumbukumbu, ndio itasababisha mtaji pia kuendelea kuwa endelevu na kukua, kwa sababu unahitaji mtaji ukue ili biashara pia ikue biashara yako. Asante kwa kufuatilia katika hatua yetu hii ya 15. Hatua ya 16 tunazungumzia sasa hatua nyingine ya fursa. Kwa hiyo utaona mtaji alafu fursa. Unapofuatilia utajua zile fursa ukipata, namna gani mtaji uliopata hapa, kama umeshajua mbinu za kupata mtaji, namna ya kuchangamkia fursa. Fuatilia hatua inayofuata, usiache. Karibu sana, uendelee kutufuatilia.